Kasura cha upole, miaka nenda rudi azeeki, tena ni mtu wa jimjim, shepu ndo linanipa wazimzim, na tatu ni mchore, ndo hivyo tena pendeki. Kweli mapenzi hayana mwalimu, wengine hata kuniona ni adimu. Hivi niseme anangekewa, ama nyota yake kali ananizidi, ama mjini nimechelewa, ona wengine wanamponda namwita bibi. Nilianza kumuona.
E bana, sisi tumeona mambo mengi sana. Sasa tumejionea tattoo hiyo hapo ya mambo yameanza kutaradadi. Penzi bulbul, watu wanachorana tattoo. Unajua sisi hatuchukulii sana ile in deep serious kwamba kumchora mpenzi wako tattoo is a big issue. Sio big issue kivile, kwa sababu tumeona watu kibao tu wamechorana tattoo. Lakini kwa couple hii ya Harmonize pamoja na Kajala imekuwa ni kwa muda mfupi sana. Ndio maana basi imekuwa inasumbua watu wengi sana. Hatukutarajia tu, yani ndani tu hata hawajamaliza miezi miwili tayari tattoo, tayari nini, unaona eh? Sasa imekuwa mapema sana mpaka watu wanasema hivi, mbona mapema sana, alafu hii couple mbona inaenda kasi sana? Sisi tunafahamu kabisa sasa hivi ni msimu wa mapenzi mubashara, na wanazidi kuapply mapenzi yao mubashara, wanazidi kutuonyesha kwamba Valentine basi kwao inaendelea, haikuishia tu ile siku, lakini Harmonize na Kajala wanazidi kutuonyesha kwamba Valentine bado inaendelea, bado wanazidi kupendana kila siku, wakachorana tattoo kama ishara ya upendo kwao. Sasa si tunajua kabisa kwamba hivi ni kweli kuchorana na mwenzi wako tattoo sio mbaya, ni kuridhishana kwenye mapenzi, na hayo yote yanafanyika pale ambapo mmeridhiana watu wawili, nani ambaye yuko tayari, na sio lazima kuchorana tattoo. By the way, pale ambapo mmoja anakuwa ameafiki, basi anajichora tu tattoo ya mwenzake au anachora zote mbili, yani ni yeye tu jinsi ambavyo atafeel na penzi lenu. Sasa tumeona wasanii wengi wamechora, sio wao tu. Vanessa Mdee na Rotimi wamechorana tu juzi kati hapo. Vanessa akaandika jina la mpenzi wake ambaye ni Rotimi, lakini tuliona Shilole pia naye alishawahi kuchora sana huko way back. Tumeona wasanii wengi, yani sio kwamba Shilole pamoja na wasanii wengine huko nyuma, Kajala na Harmonize, kwamba wamefanya kitu cha ajabu. No, cha muhimu ambacho kinazungumziwa ni kwa nini imekuwa so early, yani ni mapema sana, penzi mbona bado halijataradadi kiasi hichi. Lakini inaonekana kama huu ni mtindo wa Harmonize, yani kwamba Harmonize anapenda wanawake ambao yuko nao kwenye mahusiano basi hawezi kuwachora tattoo. Ndivyo ambavyo sisi tumeshtuka hii issue, kwa sababu tuliona hata na kwa Sara aliweza pia kumchora bidada Sara tattoo, lakini naye pia akajichora, na hatujajua, tutaendelea kudodosa dodosa kumchunguza vizuri, maana halionekana bado anayo tattoo ya Sara. Sasa hatujajua ataifuta ama ndo anajichora mwili mzima majina ya wanawake ambao atadate nao, hatujajua. Lakini kwenye hii tattoo yake pamoja na Kajala kama design fulani hivi wamechorana tu viherufi vya kwanza, yani kimaanisha Harmonize ni king wa Kajala, lakini pia Harmonize huyo huyo akaamua tena kuhakikisha kabisa kwamba anaweka kikopa chini, alafu juu anaweka kile kofia cha king, lakini juu pia naye Kajala akaweka cha king, alafu huku upande wa Harmonize akaweka kile cha ki queen. Sasa sisi tumeona kabisa kwamba mambo yamezidi kuwa hote, penzi linazidi kutaradadi, mambo yanazidi kuonyesha kwamba du, si mchezo haya mapenzi haya. Tena yakikujia vibaya, sasa sio yakija ukubwani ndio vibaya au udogoni, hatujajua. Lakini sisi tunaona kama mbona kila mahali ni kukabaro, maana pia watu wakawa wanazungumza wanadai haya yote ambayo anayofanya Kajala anapost kwenye mitandao ya kijamii, unafikiri mtoto wake PAULA atashindwa kuiga? Ndio maana watu wakawa na diss sometimes kwamba sometimes hata Kajala ni moja kati ya mtu ambaye anachangia mtoto wake kufanya hayo ambayo anafanya, lakini pia watu wengine wakasema hamna bwana, mtoto lazima awe na adabu, sio lazima afanye hicho ambacho anafanya mama. Mama mtu mzima, sheria inamruhusu, umri pia unaruhusu. I say haya mambo haya yanazidi kuwa mengi, yanazidi kutuchanganya, yanatupa mkanganyiko, lakini na sisi pia tunazidi kudondosha hizo story. Tattoo sasa hivi ndio headline huko IG, ukiingia utakutana tu na shingo mbili, moja ina H, ingine ina K, moja nyeupe, ingine ina nyeusi. Unajua tena Harmonize mweusi kuliko Kajala. Sasa ndo habari ya mjini sasa hivi, mambo yanazidi kuwa hot, na mimi nimekusogezea Tattoo Time, hashtag hiyo usisahau. Cha muhimu dondosha comment yako kwa kuandika hashtag tattoo time is lovers time, alafu pia unaendelea kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Mwafrika. Mimi ni entertainer wako Aniana, we got it and I got it for you. Bye bye.